Yes bana, Young Africans kwa sasa wana vichwa viwili pale uwanjani, Stephen Aziz na Chama Clatous. Hivi vichwa vimeshindikana. Tatizo kubwa lilianzia hapa kwa Jonathan Ikangalombo. Tazama, miongoni mwa goli bora kweli kweli ambapo linahitaji wachezaji ambao wanafikiria kwa uharaka zaidi. Tazama hapa, Jonathan Ikangalombo anapiga mtu chenga na cut in, kisha tazama macho yake anakuelekea, hawazi mpira uko wapi, anafikiria huu mpira anaupeleka wapi, kisha anapiga pasi ambayo ni elekezi kwenda kwa Mwamba Lusaka, inakutana na fundi Chama Clatous ambaye kama kawaida alishafikiria kitambo kwamba huu mpira nitaupeleka sehemu fulani kwa wakati fulani, na pasi hiyo ilikuwa ni elekezi zaidi kwenda kwa Stephen Aziz ambaye aligusa tachi moja ya kwanza, ya pili ni kuweka kambani. Mlinda mlango angeweza kufanya nini? Ni miongoni mwa goli ambalo linachukua hisia za mashabiki kufikiria kujua. Kuna kuujua mpira na kuna kuucheza mpira. Hawa wamba wanaujua na wanaucheza kichwani kabla ya kuanza vitendo vya miguu yao. Hapa ndipo tatizo lilipoanzia baada ya mtu kupigwa tobo zuri kabisa, tobo la maana kutoka kwa Jonathan Ikangalombo. Wow!